Nani jina?
Naitwa Kapipi.
Kapipi nani?
Mbigili.
Unatokea wapi?
Anatokea Mwembeni, Mondoli.
Umri wako?
Dokta, nimesahau kidogo.
Umri wako?
Kata 25 tu. Maana mamangu ashakufa.
Sasa sikia, sawa? Hapo umefika utapona, sawa?
Hapa ndo Royal.
Yeah, Royal Hospital. Sasa sikia. Nenda chumba namba 1 hapo kamwone dokta ukachukua vipimo afu utarudi. Tutakupatia dawa.
Okay.
Auntie! Ngoja dada akupeleke kwa dokta, sawa? Ukachukua vipimo. Afu baada ya kuchukua vipimo utarudi hapa.
Sawa.
Tutakupatia dawa.
Okay. Dokta.
Auntie njoo.
Msaada.
Mpe msaada huyu akamwone dokta. Haya.
Mama, tumbo mama linanibana kama na mtoto ndani vile.
Utapona, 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 utapona.
Dokta.
Karibu, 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 karibu sana,
Asante.
Dokta, samahani, msikilize mgonjwa huyu ana
karibu sana.
Asante.
shida zake, msikilize.
Habari yako?
Asante. Dokta.
Ndio, nashukuru.
Heshima yako dokta.
Karibu, karibu sana.
Eti hapa ndo Royal.
Hapa ndo Royal Hospital, karibu.
Nimemwona afadhali.
Sawa sawa, ndio,
Maana dokta, nimesikia taarifa zenu mtandaoni na nimesikia kwamba mnatibu vizuri.
sawa sawa.
Sasa dokta, nimeshindwa kuelezea matatizo yangu huko nje kwa sababu ni siri. Wewe ni mwanaume mwenzangu.
Sawa,
Dokta, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Ndio,
Hapa nilipo ninaumwa malaria.
sawa.
Alafu pili, dokta, nikwambie tu kweli. Mimi nimeoa, lakini mke wangu naishi naye kama dada.
Okay, pole sana.
Unaona? Kila ninapotaka kufanya mambo nani, mambo fulani yale, unajua yale mambo yetu yale, nakuta natoa mishuzi tu.
Unamjua? Ndio, hauwezi.
Siwezi. Kwa dokta, nilikuwa naomba msaada wenu.
Okay, sawa.
Maana taarifa zenu nimesikia na mabango yale.
By the way, tatizo uliloniambia limeanza lini?
Ndio.
Yaani umeshawahi kuwa na mahusiano lakini umeoa mke ndo ikatokea shida au haijawahi kuwa na mahusiano kabisa, hiyo shida ni ya muda mrefu?
Dokta, yaani kiukweli kwa mke wangu sijawahi. Na hilo tendo sijawahi kwa mtu yote mwingine tofauti na mke wangu.
Na okay.
Na takriban
Lakini hisia unapata na hamu inakuja na unatamani kufanya.
dokta, hisia na hamu vinanisumbua dokta. Nikasema sasa kwa sababu nimepata hizo taarifa zenu mtandaoni, nikasema ngoja niende Royal Hospital ili nipate kutibiwa.
Okay. Na ukimwona mwanamke kwa macho ya kumtamani huwa unaona tamaa. Tamaa iko, unahisi kutamani.
Yaani sio nahisi, natamani.
Unatamani.
Mpaka sasa hivi kuna kanesi fulani hapo.
Okay. Basi kumbe wewe shida yako utapona, sawa. Kama huwa unahisi tamaa, unaweza kumtamani mwanamke lakini uwezo wa kufanya mapenzi haupo.
Ndio.
Shida yako hiyo utapona, sawa.
Ndio.
Tuna madaktari bingwa ya watakusaidia na tunavyo vipimo pia.
Ndio.
Lakini pia ambacho huwa tunaangalia kama vichocheo vya mwili viko sawa, yani homoni ziko sawa na unaweza ukahisi kufanya mapenzi, lakini kwamba uwezo wako wa kusimamisha unakuwa ni mdogo, basi shida yako itapona.
Ndio. Ndio. Umepotea. Royal.
Kuna matibabu na mazoezi pia. Unaweza ukawa na mazoezi kuimarisha mishipa yako ya uume ukae sawa.
Ndio.
Labda umewahi kupata athari kulingana na mafuta ambayo yamegandamana kwenye mishipa ya damu.
Nyama hizo.
Yes, kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kwa sababu uume ili uweze kusimama, mishipa yake ya damu lazima iwe imara, iweze kusambaza damu vya kutosha, ndipo uume unaweza kusimama.
Ndio.
Kwa hiyo nikutoe hofu, kwa sababu umefika hapa, basi tutakufanyia vipimo na kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa hofu.
Alafu dokta, samahani.
Ndio, ndio, bila samani.
Kuna kanesi kamenichana.
Okay. Basi utazungumza naye, haina shida kwa sababu ukiona hivyo ujue wewe ni mwanaume rijali.
Nitazungumza naye.
Kwa hiyo ondoa hofu, ukitoka nje utazungumza naye.
Kweli.
Yes, umemkariri vizuri, basi usiwe na hofu.
Nimemkariri. Kwa hapa nifanye nini?
Naomba nikuandikie vipimo hapa na utaenda chumba cha vipimo, yes, kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, sawa.
Ndio. Vipimo, dokta mwenyewe.
Tuna vipimo hapa vitatu, utafanya vipimo alafu baadaye baada ya majibu ndipo tutajua tunakusaidiaje.
Ndio.
Sawa.
Dokta.
Una siku ngapi ya
Malaria?
Hapana. Umesema unahisi malaria. Umetumia dawa zozote labda?
Hapana.
Hapana.
Sijatumia.
Okay, basi sawa. Nesi, njoo mara moja. Karibu. Basi kuna mgonjwa wetu hapa. Nimeshamsikiliza. Sasa kuna vipimo nimemwandikia, kwa hivyo naomba mpe maelekezo maabara achukue vipimo. Okay, sawa, ongeza naye vipimo hapa.
Sawa bosi.
Okay. Nana namba yako.
Sawa. Sawa, nakuja.
Asante. Ondoka na naye. Haya, asante.
Royal Hospital.
Ndio. Karibu sana.
Asante.
Nesi. Asante. Nesi, hii karatasi nimepewa na dokta, angalia maelezo kuhusu mgonjwa. Vipimo.
Haina shida. Karibu hapa. Karibu hapa ukae. Tukuchukue vipimo.
Asante.
Karibu. Karibu wewe ukae hapa.
Ngoja. Nesi huyo.
Wewe njoo kae hapa. Njoo kae hapa uchukue vipimo.
Nesi huyo.
Njoo kae hapa.
Nesi.
Kwani wewe una matatizo ya akili?
Nesi.
Njoo kae hapa uchukue vipimo hapa. Si amekuleta huko.
Ngoja kwanza nikamaliza naye hapo nakuja.
Njoo kaa.
Mama mimi siumwi.
Njoo kaa. Jamani. Huyu mgonjwa ana matatizo.
Nesi.
Makubwa. Wewe si ni mgonjwa?
Nesi. Sasa hizi kazi. Nesi sasa hizi.
Sikuelewi wewe.
Kidogo njoo. Njoo dakika moja. Nesi. Ujue, we nesi, nikwambie tu kweli. Vyumba vipo?
Vyumba unauliza vyumba gani? Vipo vyumba.
Nataka nikae mwaka mzima hapa. Royal Hospital mwaka mzima. Si vipo vyumba? Shilingi ngapi ngapi hapo? Alafu nesi nataka nione kana wewe sasa. Wewe, au sasa.
Hivyo una akili?
Lakini si mara moja tu nesi unanipiga.
Hivyo unaelewa lakini unachoongea? Unaelewa unachoongea? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Si Royal.
Sasa leo ndio umekuja kutafuta mwanamke leo?
Nesi.
Wewe ni taila ni? Sitaki ujinga, toka. Toka!
Nesi, nesi, sema.
Tuheshimiane. Hapa ni kazini. Si unanielewa?
Kuna nini tena? Kaka, shida nini? Nini kinaendelea? Kaka?
Dokta, huyu nadhani umemuona ni mgonjwa, amekuja na taarifa kwamba anaumwa.
Ndio. Ndio.
Lakini tangia amefika hapa neno anakupenda anakupenda, sio ananipenda ananipenda, sio ugonjwa wake ni mapenzi. Sasa dokta huyu aturuhusu alale hapa. Toka!
Please calm down. Kaka, nini shida? Wewe si unaumwa?
Naumwa huyu.
Una huyu.
Unaumwa huyu.
Huyu.
Kwa hiyo ninyi mnafahamiana?
Dokta, kuna watu wana huyu haumwi. Dokta, huyu anaumwa ugonjwa wa mapenzi dokta, huyu tumtoe.
Tafadhali. Wewe unaumwa au haumwi?
Akanipatia mimi mgonjwa wa mapenzi.
Unampenda huyu?
Mimi
Basi zungumza naye kwa busara. Kwa nini unapigana?
Dokta, unaruhusu haya mambo?
No, tuna wagonjwa wengi. Tuna wagonjwa wengi.
Huyu sio mgonjwa, ana ugonjwa wa mapenzi dokta.
Mapenzi, mapenzi.
Stop.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.
Habari yako, naitwa Dr. Michael. Napatikana katika hospitali ya Royal iliyopo jijini Dar es Salaam katika manispaa ya Ilala. Tunapatikana Mbondole Mwembeni, opposite na Kitonga, kama unatoka Chanika unaelekea barabara kwenda Chamazi. Huduma zetu ni bora na za uhakika, tunajali afya yako. Kauli mbiu yetu ni your health our priority. Kwa tunajali afya kwa ujumla, na watu wote ambao wanafika hapa tunawahudumia bila kujali uwezo wao wa kiuchumi.
Kwa tuna vipimo vingi tunafanya vya maabara, hematology, tunafanya stool analysis, urine sediment pamoja na urine analysis. Na tunatoa huduma ya bedless, tuna vipimo vya ultrasound, tuna full blood picture. Kwa hivyo matatizo mengi tunafanya diagnosis hapa na tunatoa huduma bora. Karibu sana.
Bwana, kama mlivyosikia Royal Hospital inapatikana Mwembeni Mbondole AKK opposite na Kitonga. Kuna manesi wazuri wazuri. Ukija na presha yako inapona kama nilivyopona, inaishia hapo hapo, bamba tu bamba. Sasa sikiliza, nifuate uone sasa. Mambo yalivyo sasa, amazing amazing, kama Ulaya, China. Twende sasa tukaone vinavyopatikana vyumba namba 1 mpaka namba 20. Kuna wodi ya wagonjwa ipo humo humo, eti wodi ya wagonjwa, wodi ya wazazi, wodi ya wazazi. Kama mke wako amejifungua, umemtia mimba ujauzito, njoo hapa, anatibiwa ultrasound. Mtoto kakalia sikio au kichwa, njoo hapa ultrasound. Royal Hospital. Bwana, sasa sikiliza, hatuna shida, tunakutibu kulingana na matatizo yako, tunakuuzia dawa kwa bei chep chep chep. Nitakuonesha duka letu.